Kwa kweli tumesikia wanasiasa wenzetu na chama cha upinzani kama sisi wakitangaza maandamano nchi nzima siku ya tarehe 23. Lakini mara zote sisi huwa tunawaambia wenzetu kwamba maandamano ni swala la msingi la kikatiba kabisa. Ukisoma ibara ya 20 ya katiba inatoa nafasi ya watu kujumuika na mambo mbalimbali na kujiunga na taasisi pamoja na hayo maandamano. Lakini sisi tunapenda kujua dhamira ya maandamano yenyewe yanakuwa, je, ni kwa faida ya nchi au ni kwa faida ya kisiasa? Mara nyingi tunapokuwa tunaelekea katika chaguzi kama hivi, huwa kuna mambo mengi sana yanatokea. Ingawa wenzetu hali wanaiona wanasema kuna swala la utekaji, kupotea watu na mambo mbalimbali. Haya masuala hayamfurahishi mtu, kila mtu, sio kama hakuna anayefurahia. Lakini tunaweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa heshima na hekima ameamua kuitisha uchunguzi wa haraka kwa ajili ya kuweza kujua tatizo hilo linaishia wapi. Na nchi za wastaarabu, watu wastaarabu mara nyingi wanafanya siasa za kupeana majukumu. Kila mtu ana jukumu lake. Unapotoa nafasi ya kutoa uchunguzi, maana yake unatoa jukumu kwa chombo au kwa taasisi husika ambayo haiwezi kukuletea majibu overnight, kwamba asubuhi jioni wakaleta. Ni lazima wapate muda wa kufanya uchunguzi. Sasa tunapokwenda kufanya maandamano, maana yake tunataka tuzuie yale maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais ambayo yalikuwa kwa kila mpenda amani, haki na amani na umoja wa nchi yetu pamoja na usalama, waliona kabisa kwamba hili lilikuwa ni jambo safi kwa sababu aliyesema ni mkuu wa nchi. Sasa leo tukiitisha maandamano, maana yake dhamira ya rais itaonekana kwamba ilikuwa, yani kuna watu hawajakubali hilo jambo lilitoa rais. Kuna shida gani kama rais amesema wa nchi kwamba tufanye uchunguzi, alafu wewe unataka kuwaingiza watu barabarani wa Tanzania waende wakaandamane? Maana yake ni kwamba hata ule uchunguzi wenyewe sasa hautokamilika kwa sababu mambo mengi yatavurugika. Leo hii vyombo tunaamini wako katika kazini. Sasa ukiwaletea swala kama hilo, maana yake ni kwamba unawazuia wasifanye kazi yao. Sasa sisi kama wanasiasa, kwanza tunatakiwa tufanye siasa kama tunatafuta njia ya kuwasaidia Watanzania. Tusifanye siasa kama tunatafuta uhuru. Tumefikia hatua sasa watu wamekuwa wanafanya siasa kama wanatafuta uhuru wa nchi, wakati tayari sisi tuna uhuru. Leo hii tuna changamoto za maisha ya Watanzania. Leo hii tuko katika, tuna ratiba ambayo imeshatangazwa ya kwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Tukianza kuingiza mambo kama haya, tunawafanya wananchi washindwe kuamini nini kinafanyika kwa wakati fulani. Ukisoma ratiba ya iliyotolewa ya chaguzi za serikali za mitaa ambayo ni muhimu sana, inaonyesha matukio hayo yanaendelea mpaka leo. Sasa je, tunapoingiza mambo kama haya, pia na daftari la mpiga kura linaendelea kuandikishwa. Tukiingiza mambo haya ya maandamano kila siku, maandamano kila siku, maandamano, kwa kweli hatuwezi kupiga hatua kama nchi yetu, hasa kidemokrasia.
Kwa siku za hivi karibuni, nikisema kuanzia karibu nusu kipindi cha mwaka huu wa 2024, tumeanza kuona ongezeko la vitendo ambavyo vinaleta sintofahamu kubwa sana katika taifa letu. Ilianza kwa utani, mtoto katekwa, mtoto albino, tukajua kwamba tumerudi kwenye mchezo wa kuangamiza albino. Lakini baada ya hapo likaja wimbi kubwa, watoto wanapotea, kesho yake maiti zinaokotwa, watoto wanapotea, maiti zinaokotwa. Lakini zinaokotwa zikiwa vipi? Zimenyofolewa viungo vya siri. Hii yote inaonyesha kwamba ni ushirikina. Hatukwenda mbali, tukastukia huko Singida kwa mganga wa kienyeji, mwanzo akasema maiti moja, zikaja zikawa mbili, mwisho zikafikia mpaka 19. Lakini baada ya hapo kila uchao huyu atambeba mpenzi wake, kesho mpenzi anakutwa amekatwakatwa kiasi cha kwamba huelewi ni kipande gani kimechukuliwa, kipi kimebaki. Lakini yameendelea ni hivyo hivyo, swala zima linakwenda katika picha, mtu anachukuliwa katika mazingira ya kutatanisha, ina maana ni kama utekaji. Lakini ikifika maiti inakwenda inaokotwa, imenyofolewa sehemu za siri. Sasa hiki ni kitendawili ambacho jamii yetu hapa tulipofika tujiulize, yaani Watanzania tumekuwa washirikina kwa kiasi hiki? Je, ni kwa ajili ya huu uchaguzi unaokuja ndio tumeamua kutafuta madaraka kwa nguvu zote za kutumikia ushirikina? Sasa ikifika mahali kama hapa, nadhani tuache kuishi kwa ndoto. Tunajua kabisa kwamba Kwa serikali iliyopo madarakani, kiongozi wake, manake tunasema alipochukua tu akasema yeye anakuja na swala zima la maridhiano, swala zima la kushirikishana na kuona tunatoka vipi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa swala hili lililopo, mimi ninaliona lina sura nyingi. Sura itakuwepo ya kisiasa, sura itakuwepo ya kiuchumi, lakini sura nyingine bado ambayo hatujaijua. Manake kama yule mfanyabiashara wa Songea walikwenda kutafuta utajiri, wameenda wameuana, wamenyofoana. Sasa kwa hapa ndipo ambapo tunahitaji utulivu mkubwa, tunahitaji ushirikiano mkubwa, tunahitaji kuto kuweka jazba juu.
Tunawaomba Watanzania, tunawaomba vijana wa Kitanzania, tunawaomba na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema watumie hekima kama aliyotumia Mheshimiwa Rais ya kuitisha uchunguzi, ili angalau tuhakikishe kwamba hao wanaotusumbua sisi wote tuweze kuwabaini na hatimaye wapeleke katika vyombo vya sheria. Mimi huwa naogopa sana mtu ambaye analazimisha jambo wakati tayari lipo kwenye utaratibu. Huwa nasemaga siku zote, sisi tunafanya siasa, lakini sisi pia ni Watanzania. Na baada ya siasa tunakwenda kufanya maisha ya Watanzania. Kwa hiyo tunapokuwa tunaitisha mambo kama haya kila siku, maandamano imekuwa kama ni nyimbo fulani, na bado watu wanataka kuiga mifumo ya nchi zingine tuweze kuileta ndani ya nchi yetu, kwamba jambo la kukaa mezani na jambo ambalo tunaweza kulifanya kama vile wanasiasa tukajadili linapelekwa kwenye maandamano. Na tunajua kwenye maandamano hatuwezi kukaa tukajadili, ina maana kutatokea fujo na mambo mengine ambayo itakuwa ni hatari kwa usalama wa nchi yetu pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo tunawaomba wenzetu pamoja na Watanzania wote kwamba ingawa ni swala la kisheria na ni swala la haki kwa mujibu wa katiba, lakini linatakiwa liwe na utaratibu rasmi ambao ni lazima kuwe na makubaliano kati ya wao pamoja na vyombo vinavyohusika pamoja na nchi pamoja na sisi wenyewe ambao tuko ndani ya siasa. Kwa hiyo tunaomba hili jambo kama wana hekima zaidi, ambao tunaamini wana hekima sana, wafikiri mara mbili kwamba tusiende tukafanya tamko la Mheshimiwa Rais la kutaka uchunguzi likaonekana halina maana tena.